Yuboxtv.
City of Sound. Oh, nikitazama nayaona mengi ya kusimulia, baba mama, nawe kijana
Ndugu mgeni rasmi, nianze kwa kukushukuru sana wewe kwa kukubali kuungana nasi katika siku hii muhimu sana ya hospitali yetu, lakini pia kwa wananchi wote wa kanda ya Ziwa na mikoa ya magharibi mwa nchi yetu ambao wamekuwa wakipata huduma za matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya Bugando. Ninayo heshima kubwa kukukaribisha wewe pamoja na wageni wote katika siku hii muhimu ambayo tunazindua kliniki yetu ya madaktari bingwa pamoja na mabasi mapya ya kisasa kabisa yanayotumika katika shughuli mbalimbali za taasisi. Naomba tushangilie kwenye hilo jamani. Bodi ya uendeshaji iliagiza uongozi wa hospitali kufanya maboresho makubwa ya huduma zetu za matibabu na kupelekea kuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa, hasa wagonjwa wa nje, ambapo kwa sasa tunapokea takribani wagonjwa wa nje 810 kwa siku, sawa na wagonjwa 24,400 kwa mwezi. Na lengo letu mbeleni ni kupokea zaidi ya wagonjwa wa nje 30,000 kwa mwezi. Ongezeko hili la wagonjwa lilisababisha bodi ya uendeshaji wa hospitali kupata wazo la kuanza kufungua matawi mbalimbali ili kupunguza msongamano wa wagonjwa ndani ya hospitali Mama Bugando, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo wa huduma za afya na kuzisogeza kwa ukaribu zaidi ili kuwafikia wananchi wote. Kliniki hii huduma zote zitatolewa kwa njia ya kielektroniki, hivyo hakutakuwa na matumizi ya karatasi. Mgonjwa anaingia, anapokelewa pale, anafanya usajili. Akishajisajili tu atapata huduma bila kubeba karatasi yoyote, na katika huo mfumo atakuwa anapata taarifa mbalimbali. Kipimo chake kimetoka, atapata hiyo taarifa kwenye simu yake. Dawa atapata taarifa kwenye simu yake. Ndugu mgeni rasmi, huu ni uwekezaji mkubwa na ni wa kisasa kabisa, na ndio maana tunasema kliniki yetu hii ni ya kibingwa na kibingwa bobezi. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa kliniki ya madaktari bingwa Bugando ulioizindua leo itakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa mkoa ya kanda ya Ziwa. Hii ni kwa sababu kliniki hii itatoa huduma zote za kibingwa na ubingwa bobezi za nje pamoja na vipimo vyote kama nilivyoainisha hapo juu. Watu wote watakaotibiwa katika kliniki hii na kubainika kuwa na matatizo yanayohitaji uangalizi wa karibu au kulazwa watapelekwa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, ikiwa ni pamoja na kulazwa au kufanyiwa upasuaji.
Tanzania, tunaunga mkono juhudi zako mama, hakika mambo mengi kwetu umefanya. Hongera, hongera, hongera.
Ndugu mgeni rasmi, baada ya shukrani, mimi mkuu ni washukuru sana hospitali ya Bugando kwa kadri tunavyoendelea kushirikiana nao katika kutoa huduma kwa wananchi. Kama unavyojua, si mkoa wetu wa Mwanza tuna hospitali za rufaa za kanda mbili, lakini tuna hospitali za ngazi ya rufaa ya mkoa mbili, na kati ya hizo moja ndio ya serikali, lakini katika ngazi ya hospitali za halmashauri tunazo hospitali 21, lakini kati ya hizo 17 ni za sekta binafsi. Kwa hiyo tuna vituo 50, lakini kati ya hivyo tuna vituo takriban karibia 10 na kitu ambavyo ni vya private sector. Tuna zaidi ya zahanati 300 katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini kati ya zahanati 357 zinatokana na sekta binafsi. Tunazo kliniki 42 katika mkoa wetu wa Mwanza, na kati ya hizo 35 ziko ndani ya Ilemela na jiji. Kwa hiyo baada ya takwimu hizo, niwaombe wenzetu sekta binafsi, naona kwamba ukiangalia Vituo vingi wanawekeza katika maeneo ya mjini, na azma ya serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo niwaombe sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali tuone fursa katika maeneo ambayo ni magumu kufikika, ili tuweze kusogeza hizi huduma kwa wananchi ili waweze kupata huduma hizi kirahisi.
Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu viongozi wenzangu na ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipende kuchukua nafasi hii kuipongeza bodi ya uendeshaji hospitali na uongozi mzima wa hospitali ya Bugando chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Baba Nkwande kwa maamuzi yenu ya busara na ya hekima haya ambayo mmeweza kuona mbali na kupanua wigo wa huduma ya afya kwa wananchi wa kanda ya Ziwa kama ilivyotamkwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jambo ambalo umelifanya leo Mheshimiwa Baba Askofu na wajumbe wenzako wa bodi na watendaji wote wa taasisi ya Bugando, sio tu mmetekeleza matashi yenu kwa ajili ya kupanua wigo. Kama nilivyosema, hii ni utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo ilijipambanua kabisa kwamba itakapofika mwaka 2025 serikali ya CCM kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, kwa kushirikiana na taasisi binafsi zikiwemo taasisi za dini, ni kuongeza na kuboresha sekta ya afya na kuimarisha afya za wananchi wote. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza kwa namna mlivyoona mbali na kuanzisha taasisi hii ya kliniki ambayo itakwenda kuleta matokeo chanya kwa wananchi. Kama tulivyosikia katika taarifa ya mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bugando kwamba baada ya kuona idadi ya wagonjwa inaongezeka siku hadi siku tena kwa kasi, na mkaamua kuanzisha kliniki ya madaktari bingwa ili kupunguza msongamano wa wagonjwa ndani ya hospitali. Hii ilitazamwa katika jicho la tatu kwa pamoja na maboresho yote ya wananchi yatatakiwa kupata huduma katika mazingira bora na tulivu. Yaani mlipotazama kuongeza wigo, hamkuona tu kwa jicho moja wala la pili, ni macho matatu, kwamba hizi huduma za kibingwa, hizi huduma za kibingwa bobezi zinahitaji mazingira yaliyo salama, mazingira yaliyo tulivu ili muweze kutoa huduma kama ambavyo imekusudia. Pia nimefarijika niliposikia kwamba kliniki hii ya madaktari bingwa ni miongoni mwa kliniki nyingi ambazo mmekusudia na mmeziweka katika mpango wenu wa kazi, kwamba huko mbele ya safari hamkusudii kuwa na hii kliniki moja. Kwa namna mlivyoeleza kwamba hii ni mmeanzisha safari moja, lakini kliniki hii lengo lake mnataka muanzishe kliniki zingine ndani ya nje katika mkoa wetu. Ninaamini kliniki hii na nyingine zitakazoanzisha zitasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa wa nje ya Bugando, lakini pia zitaongeza ufanisi na utoaji wa huduma kwa wananchi wa kanda ya Ziwa, lakini na mikoa ya Magharibi. Kama ambavyo wote tunafahamu, hospitali yetu ya rufaa ya Bugando imekuwa ikitoa huduma mbalimbali katika hii mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Wote mmekuwa ni mashahidi kwamba hospitali hii imekuwa ni mkombozi, lakini haitoi huduma hii tu kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Hospitali hii pia inatoa huduma mpaka mikoa ya kanda ya Magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi, wote siku hizi wanakuja hapa.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.